Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuzizungumze taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi Young Africans mara baada ya kuweka hadharani jezi zao mpya za kimataifa. Maneno yamekuwa mengi, comment zimekuwa nyingi sana kwamba Young Africans bado hawajakizi ule ubora ambao alikuwa anakizi Sheria Ngoi, lakini Young Africans Clement Mzize anaipeperusha vyema bendera ya Tanzania, amefyeka kichaka ambacho walikuwa wanajifichia Simba, kile kichaka ambacho walikuwa wanajifichia Simba cha Pape Ousmane Sakho. Mzize Clement amekifyeka, ametoa tuzo ya goli bora la Kafu. Lakini pia Fiston Kalala Mayele, ikumbukwe ni wiki ya Kafu Champions League, Simba dhidi ya Petro Atletico de Luanda, lakini Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Nipo na Mnyangindo hapa, karibu sana tuzungumze michezo. Mnyangindo, uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga mdogo mdogo. Amani imetulia kabisa.
Aha. Amani imetulia kubwa zaidi, tunazungumza mengi sana ya kimichezo. Tuanze na hili, Young Africans wameweka hadharani jezi zao za kimataifa. Comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na jezi hizo. Tuambie kwako binafsi, baada ya kuondoka kwa Sheria Ngoi, mzabuni mpya wa Young Africans ni toleo la tatu ni kama nakumbuka. Kwako ni jezi za namna gani? Comment zimekuwa nyingi sana kuhusiana na jezi za Young Africans.
Mimi nimeona jezi mbili. Mtandaoni nimeona jezi mbili, nimeona ya kijani na nimeona ile ya njano. Binafsi mimi nawashangaa watu wa utopolo kwa sababu gani? Si bora tu wacheze mgongo wazi yani kama jina lao lilivyo.
Aha.
Yaani wangeendelea tu kucheza mgongo wazi kwa sababu haya masuala ya jezi sio fani yao. Waga wanabahatishaga kipindi fulani wanatoa jezi nzuri kama walivyompata mbunifu wa kimataifa Sheria Ngoi. Walitoa jezi nzuri hapo katikati.
Sawa.
Lakini walimshtukia kwamba jamani mshabiki wa Simba akawa anawaleta kwenye jezi nyekundu taratibu, nyekundu na nyeupe taratibu. Wakaamua wamuondoe. Ile jezi ya njano ile sidhani kama nitamuona mtu kaivaa hapa Tegeta.
Jezi mpya ya kimataifa ya njano.
Ile hamna mtu atakayevaa hapa Tegeta hata apewe bure.
Kwa nini?
Labda avaa ile jezi afu alipwe na hela mshahara atavaa.
Aha.
Jezi gani mbox ule katikati pale?
Namna hii ubunifu ndio ule ambao unatakiwa.
Bora hata wanachukua hata mimi yani niende nikawabunie jezi yani.
Yaani Mjangi ndio uwe mzabuni wa jezi wa Yanga.
Sasa mbunifu gani anabuni jezi kama ile? Na ile ya kijani ile na wameiga ile jezi kwa kama sikosei Nigeria, Gor Mahia, yes, Gor Mahia pia wanayo jezi kama ile wamebuni.
Gor Mahia.
Senegal sijui 2002 kitu kama hicho. Kuna timu fulani hivi sijui Kamerun au Senegal au sijui vitu kama hivyo. Yani ni kwamba hakuna ubunifu, ni kuiga, afu mbaya zaidi jezi zinaakisi utopolo wao. Yani zile jezi ni utopolo kama vile timu yao ilivyo, yani ni utopolo mtupu. Mimi kama ningekuwa ninaweza kupenyeza ushauri vyangu pale, ningewashauri waendelee kucheza tumbo wazi, waendelee kucheza mgongo wazi, au wavae tu makoti, mashati. Lakini katika masuala ya jezi aisee hawana kitu. Na mimi niwapongeze kwenye fikra kidogo. Kwa sababu gani? Hebu fikiria kama Simba ndo wangetoa jezi zao kali kama kawaida yao kwanza, alafu wao ndo wakafuata. Hakuna mshabiki wa Yanga ambaye angenunua zile jezi. Kwa sababu huwezi kununua kitu cha ovyo ovyo wakati kuna kitu kizuri tayari kipo mtaani. Kwa hiyo wangefanya nini? Wasingenunua zile. Na ukiona jezi za Simba zinavaliwa kwa wingi mitaani, usidhani kwamba mashabiki wote ni wa Simba. Kuna mashabiki wengine wa timu zingine wanaona tu kitu kizuri na wao wananunua na wanavaa. Hadi mashabiki wa Yanga, wanachama wakubwa wa Yanga wanavaa jezi za Simba. Mfano hai ni Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Kila mwaka lazima avae jezi ya Simba. Kwa sababu gani? Yeye mapenzi yake yapo Yanga. Yeye ni mwanachama wa Yanga. Lakini nguo zake za mtoko ni za Simba.
Mnyangindo, Young Africans pengine baada ya kuondoka Sheria Ngoi, unaona ni kama anazidi kudrop kwenye upande wa quality ya jezi, lakini pia ubunifu wa jezi.
Sio kwamba wanazidi kudrop, ni kwamba wamerudi katika ile hali yao kabla ya Sheria Ngoi. Kwa sababu Sheria Ngoi ni mbunifu wa kimataifa, walimpata katika wakati mzuri. Au sio bwana, wakati ambao wao wanachukua vikombe, wakati ambao wao wanafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali, na wakampata mbunifu mzuri. Wewe usifanye masiala mtu anabuni nani mavazi ya Mheshimiwa Kikwete. Sio masiala mavazi ya nani ya sijui rais wa nchi gani tena Afrika huko nasikia huko mbalimbali. Anabuni yeye Sheria Ngoi. Sio masiala. Kikwete anaweza kumchukua mbunifu wa nguo mbovu mbovu. Au sio bwana? Kikwete kaka kafikiria kamaona Sheria Ngoi anafaa. Akawasogezea watoto wake utopolo kwamba jamani mtu huyu.
Wamemdharau, wamemfukuza kwa sababu huwa anaweka vitu vyeupe vyeupe kwenye jezi zetu, sijui mwisho wa siku huyu atatuwekea vitu vyekundu. Ushaona eh? Lakini mbunifu in obvious huaga hawana mbunifu. Hajawahi kutokea mbunifu wa jezi pale Yanga. Kwa hiyo ameondoka Sheria Ngowi, wamebaki wenyewe wahuni tu pale.
Ah.
Wale ni wahuni tu.
Jezi zinatengenezwa na nani?
Jezi na mtu yeyote yule anayejisikia anabuni tu.
Pale Young Africa.
Ally Kamwe akijisikia anabuni.
Aha.
Mzee nani, mzee Mpili akikaa tu anabuni jezi zinatoka.
Fanya hivi.
Hii nafikiri ni mzee Mpili.
Hii jezi mpya imezinduliwa ndo
Hii hapa, hii ni mzee Mpili. Mzee Mpili kabisa, tunamuona mzee Mpili katika ubunifu wa jezi hii.
hii mpya hii.
Ni Mpili kabisa. Yaani jezi ina Mpili Mpili mtupu kabisa.
Ah. Unaiona ikiwa na pressure kubwa ama kuuzika sokoni kwa wingi sana hii jezi?
Hapana.
Eh?
Mimi bwana, mashabiki wa Yanga nawajua. Mashabiki wa Yanga kama mfano, mashabiki wa Yanga ndio wakiamua waandamane. Maandamano yanakuwa makubwa.
Eh?
Wale jamaa wana matatizo kwenye vichwa vyao.
Ah.
Kwa hiyo hizi jezi hawatonunua. Hizi jezi mtaani kuziona itakuwa ngumu. Watakaovaa ni wale mainfluencer wao wale.
Ndio tanunua.
Kwa kuwa wanagewa kitu fulani, wale watanunua afu watakuwa wanalipwa.
Aha.
Bila kulipwa ile jezi uvai. Simba pia tulishakuteleza mwaka fulani, tulitoaga jezi mbovu mbovu hapa. Watu hatujanunua. Watu waliovaa ni wale ambao walipewa hela. Wenyewe viongozi wakajifunza, wakaanza kutengeneza jezi nzuri. Tangu hapo walikoma kabisa, hawarudii tena lile tatizo.
Mbona wao wanaisifia, wanasema kwamba ni jezi yenye quality kubwa sana.
Si Ally Kamwe ataisifia Ally Kamwe kwa sababu jezi iliyopita ile kabuni yeye. Hii kabuni mjomba wake yule, si babu yake mzee Mpili. Sasa ataacha kusifia? Lazima asifie kwa sababu mzee Mpili kavuta kitita, wamekwenda wamekaa chemba, wamegawana, kamegewa kitita kidogo.
Ule ubunifu wa jezi ya njano hapa nini? Wewe kwako ukiona ile jezi, maana wengi ile jezi ndio kama wameitolea comment sana. Nimeona wakifananisha tena mifuko mingine ya sukari jana mitaita mtandaoni.
Mimi napapendaga sana mtandaoni. Kwa kifupi, pale hamna jezi
Ile ya njano.
zote. Ile ya njano ndo kabisa, yani ile hata ukiifanya nguo ya kufanyia kubebea zege haipendezi.
Jezi mpya ya Young Africans ya njano.
Hata ukisema tu ufanye kwamba hii jezi ndio inatumia kubebea zege, watu wanakufukuza. Yaani bora ukavae magunia yani kuliko kuvaa nguo kama ile ubebe zege. Watu wa zege wana hasira. Watu wa zege kwanza wana matusi ya nguoni. Utatukana matusi mapya ukivaa nguo kama ile kwenye shughuli za zege huko. Au sio bwana? Ile hamna jezi kabisa pale.
Pengine walichoharibu kwa wewe unavyoona ni kwamba kuweka ile hapa kwa sababu comment nyingi.
Ile ule mbox. Sasa mimi nashangaa ule sijui ya nini ile. Kuna michezo fulani tulikuwa tunacheza wakati tuko watoto. Inaitwa sijui dama sijui nini. Draft sio draft. Yaani wamefanya vitu vya kipumbavu ambavyo mimi sijai kuona kabisa yani. Kwa kifupi jezi pale hakuna. Hamna jezi kabisa pale. Yaani ule ni ujinga. Hawawezi kuuza ile jezi kama walivyopata hasara jezi iliyopita na hii vile vile. Watafute mbunifu, wamrudishe Sheria Ngowi. Sheria Ngoi bado yupo na yupo kazini, wamrudishe Sheria Ngowi. Hata kama Sheria Ngowi ni mshabiki wa Simba. Anafanya tu kazi, kazi ni kazi, haijalishi kwamba huyu ni shabiki wa timu gani, ni shabiki wa timu gani. Zile ni kazi za kawaida. Au sio bwana?
Sasa Mnyangedo, Simba na wao huenda watazindua jezi zao za kimataifa, lakini taarifa za chini ya carpet zinasema kwamba tajiri ni kama kakasirika, mzigo umebakia mwingi sana. Kwa hiyo huenda mzigo ule ukatolewa NBC ukawekwa. Hizo ni kwa mujibu wa taarifa za chini ya carpet, lakini kumbuka Simba bado hajazindua jezi zake za kimataifa, lakini kuna taarifa zinaeleza kwamba mzigo umebakia mwingi. Kwa hiyo sijajua ni nani.
Habari hizo ni za kweli kwamba inawezekana tukatumia jezi zile zile za NBC.
Simba?
Tunaweza tukatumia jezi zile zile za NBC. Unaona bwana? Lakini sio kwa sababu eti mzigo umebaki. Mimi watoto wangu wanalilia jezi mpaka leo. Na kesi na watoto wangu, haiishi hiyo kesi kila ninavyorudi nyumbani. Tunataka jezi. Nataka niwaletee jezi zile za msimu uliopita, wanakataa, wanataka jezi mpya. Maana yake ni nini? Mahitaji ya jezi bado yapo. Jayrutty hajafanya chochote, hajatoa jezi yani. Yaani jezi ni chache. Kusema kwamba eti kuna mzigo umebaki si kweli. Mimi natamani nikanunue hizi jezi za watu wazima, nizipunguze, nizikate, nizishone vizuri kwa fundi pale, niwavalishe watoto wangu. Kwa sababu gani? Kesi imekuwa kubwa. Watoto hawajavaa jezi mpaka dakika hizi. Unaona bwana? Watu, yani kama ukitaka kumvalisha jezi mtoto labda uzibane bane. Ushaona bwana? Sasa ukiniambia kwamba mzigo haujaisha kule, si kweli. Mimi madukani sizioni.
Hapa tuna maduka yetu mengi tusitaki kuyataja kwenye media. Hayana jezi za Simba. Jezi zimekwisha kabisa yani. Watoto hawajapata jezi, hawajatoa jezi za watoto mpaka dakika hizi.
Kwa hiyo ni upi ambao uzi mtautumia kimataifa?
Tunaweza tukatumia uzi huu wa NBC kwa sababu ni mkali sana, lakini Simba hatuna tabia hiyo. Simba lazima tutoe jezi kwa ajili ya kuingia nayo kwenye mashindano ya kimataifa. Ushanielewa vizuri eh? Kwamba hiyo ni lazima, uwe mzigo umebaki, uwe mzigo hujabaki, lazima jezi ya kimataifa itoke.
Na jezi ya kimataifa ikitoka, Young Africans tayari ametoa. Pengine sasa unamuona tena mzabuni mpya wa Simba akija na ubunifu ambao watu wengi wameuzoea, ingali mara ya kwanza ulitoka ubunifu mzuri sana. Kwa huenda na hii ikawa kimataifa ikatoka ikawa bora zaidi.
Hii itakuwa kali zaidi na mimi nimeshaiandalia hela. Watajua wenyewe wakiuza 100,000, wakiuza 50,000, wakiuza 80,000, mimi tayari hela yangu nishaiandaa, ila tu niwaombe watoe na jezi za watoto kwa sababu tuna watoto hawajapata jezi za msimu huu. Unapovaa wewe mtu mzima jezi mpya na mtoto wako lazima umvalishe jezi mpya. Lakini unavaa jezi mpya wewe afu mtoto anavaa jezi ya zamani. Ni vitu ambavyo haviendani, au sio bwana?
Sahi.
Na watoto sasa hivi wanaelewa, wanaijua Simba. Kila sehemu, yani watoto wakiangalia Simba wanaijua kwamba sasa hivi Simba inafanya kitu fulani, watoto wanajua. Sasa hivi hakuna mtoto yoyote asiyejua Simba ise. Kwa mimi nilijaribu kuwapa zile jezi za zamani, zile za blue fulani zile, lakini wamezikataa.
Sahi.
Wanataka jezi za msimu huu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaambia viongozi wa Simba kuwa tunataka jezi za watoto katika hizi jezi za kimataifa na za watoto zitoke. Kwa sababu kesi zimekuwa nyingi. Nafikiri kesi sio ya kwangu mimi peke yangu.
Sahi.
Familia nyingi zina hizo kesi za jezi za watoto. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo katika masuala ya jezi. Simba bwana wanajitahidi, wanatoa jezi nzuri, lakini tuna kesi kwa watoto wetu. Watoe jezi za watoto wetu.
Nyangino, tuachane na hilo, tumzungumzie Clement Mzize ambaye hapo jana amefanikiwa kutoa tuzo ya goli bora la CAF la mwaka, goli ambalo ameshinda dhidi ya TP Gabanga Mazembe hapa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzize amepita njia za Pape Ousmane Sakho, anasema ya kwamba Mzize ama Young Africans wamefyeka kichaka walichokuwa wanakifikia Simba.
Yeah. Kwanza nimpongeze Mzize. Mzize amefanya kitu kizuri na ni jambo kubwa kwa mchezaji wa mpira wa Kitanzania. Mimi nisiwe mnafiki, niseme kwamba eti sijui kisa anacheza timu gani, sijui nini. Mzize ni mchezaji mzuri na amefanya jambo kubwa kwa manufaa ya nchi. Ni tuzo ya pili ya mchezaji wa ndani ya ligi yetu anakuja. Na kitu kikubwa ni kwamba amekuwa Mtanzania.
Sahi.
Hilo ndo linalonifurahisha mimi zaidi. Mimi sio mnafiki kwa kweli. Mimi kila kitu nampongeza, pongezi zangu kutoka moyoni Clement Mzize bila kinyongo chochote.
Unampongeza Clement bila kinyongo.
Tena nimefurahi sana Mtanzania kuchukua ile tuzo. Lakini kauli ya kusema kwamba amefika kichaka cha Simba si kweli, kwa sababu Pape Ousmane Sakho wakati anachukua ile tuzo watu wali include magoli yote ya CHAN. Au sio bana eh? Magoli yote ya CHAN ya wanawake, mashindano ya Afrika ya wanawake ya mataifa, mashindano ya ligi ya mabingwa, mashindano ya shirikisho, yote yalijumuishwa, likatafutwa goli bora ndo likapatikana la Sakho. Hiyo ya kwanza ambayo Yanga hawajaifanya. Kwa sababu wao wanasema kwamba wamefyeka kichaka cha Simba. Wao Yanga ndio wanasema hivyo.
Umepita njia za Simba.
Si kweli. Pape Ousmane Sakho goli lake lilikuwa bora kuliko magoli yote ya mashindano yote. Mwaka ule ilifanyika CHAN, mwaka ule ilifanyika mashindano mataifa ya Afrika yalifanyika.
Hata hiyo wamelinganisha chani mpaka.
Ya wanawake yote yalifanyika mwaka ule. Ya vijana yalifanyika ndani ya mwaka ule. Lakini likatafutwa magoli yote yaliyofungwa, likatafutwa goli bora likapatikana la nani? La Pape Ousmane Sakho. Alafu mbaya zaidi Pape Ousmane Sakho kawafunga Berkane.
Ilikuwa ni of course hapa nyumbani Tanzania, ilikuwa ni ASEC Mimosas Acrobatic.
Yeah. No. RS Berkane anafunga goli moja bila Sakho wa acrobatic.
Hivi ni RS Berkane ama ni
Yeah. Yanga kamfunga TP Mazembe. Sio TP Mazembe ya Samatta, sio TP Mazembe ya Mputu. Kaifunga TP Mazembe ambayo imeshuka daraja kimataifa. Ushanielewa vizuri?
Sawa.
Huwezi kuifunga TP Mazembe goli bora ile TP Mazembe kina Trésor Mputu, akina Mbwana Samatta. Hicho kitu hakiwezekani. Si ushanielewa eh?
Sawa.
Yanga wana vichaka vingi vya kufyeka Simba.
Yanga si ndio hivyo, wanavikaribia kuvifikia, wanaanza kuvifyeka mdogo mdogo.
Wana vichaka vingi sana. Mwaka huu tunaongeza kingine.
Kichaka chingine mnakiongeza.
Kichaka kingine kinaongezeka mwaka huu. Kwa hiyo wana vichaka vingi, kabla hawajapunguza vinaongezeka vingine. Wana kichaka cha kuingia fainali.
Au sio bwana? Wana kichaka cha kucheza nusu fainali ligi ya mabingwa. Unaona bwana, Simba 74 hapo wamefanya hilo jambo. CAF Confederation imeingia fainali mara mbili, 93 na msimu uliopita. Ushanielewa bwana?
Sawa.
Hivyo vichaka vyote ni vigumu kwa sababu sasa hivi ndio wanazidi kushuka. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wakifikiria kuhusu masuala ya kichaka, wafikirie vizuri. Vichaka viko vingi. Vichaka viko vingi mno. Hawajafika kichaka hata kimoja. Hiki kichaka cha Pape Ousmane Sakho bado kitawasumbua.
Goli la Pape Ousmane Sakho na Clement Mzize, lipi ambalo ni bora zaidi?
We mtu kabinuka sarakasi mzee.
Kama mapema leo.
Goli alioni lilipo. Kama Manchester City, Wayne Rooney aliwafunga Manchester City ile tiki-taka ile.
Ndio unasema nitaka niwahi ndo niwahi sana.
Ndio Pape Ousmane Sakho kafanya vile. Sio masiala ise. Wafaransa walimuona pale mtoto wetu yule.
Mbona ushakupigia simu hujakuta msiku zangu?
Wafaransa walimuona pale Pape Ousmane Sakho akamchukua akampeleka kwao.
Nimekupigia mbona?
Unasema baada ya hapo jana thamani ya Clement Mzize imeongezeka sasa.
Haki ya Mungu nimekupigia si mara ngapi?
Imeongezeka akiwa yupo kitandani. Imeongezeka akiwa hayupo uwanjani. Hii yote niseme kwamba ni bahati mbaya kwake.
Kaka.
Nisiseme uzembe sana kwa sababu naye ni binadamu.
Sawa.
Hii yote ni bahati mbaya kwake.
Nimekupigia. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Angepush kuondoka pale. Alafu tuzo inakuja hiyo.
Nimekupigia si mara ngapi mwanangu utajia hapo.
Sasa hivi yupo katika maisha gani?
Mzize?
Kama angepush kuondoka utopoloni pale, angeenda sehemu nyingine na hii tuzo inakuja akiwa huko,
Nimekupigia mara mbili.
Pengine ingemjengea thamani kubwa zaidi.
thamani yake ingekuwa kubwa kiasi gani? Vibaya mno yani. Hawa jamaa wana matatizo kwenye vichwa vyao. Wanajua kabisa hawana malisho mazuri, lakini wanawang'ang'ania wachezaji wazuri. Wamwache Mzize aende. Nilikwambia wewe last time,
Ndio umeamka sasa hivi?
Of course, sahihi.
Mzize ni mchezaji mzuri, mchezaji bora, sio mchezaji wa kucheza utopolo.
Hata mchezo zangu hujaziona.
Mzize aende sehemu nyingine, hata Simba aje, ndio sehemu yenye hadhi yake, sehemu ya mpira wake, sio utopolo.
Mambo ni mengi, muda ni mchache bana. Tukiachana na hilo, mnyama Simba mechi yake ya kwanza ya kimataifa ni dhidi ya Petro Atletico de Luanda, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi kuna kipindi. Nipo na kipindi hapa baadaye.
Maandalizi ni kama anaanza sasa ya kumnyoa Petro hapa Benjamin Mkapa.
Timu zote ambazo zipo katika lile kundi zinajua kwamba wanakwenda kukutana na nini. Tabia za Simba tayari zishajulikana dunia nzima. Ujerumani ukienda watu wanaijua Simba, ukienda Amerika huko watu wanaijua Simba, au sio bwana? Ukienda Ufaransa watu wanaijua Simba. Tuna wawakilishi wengi huko, ma ambassador wale, unaona bwana. Kwa hiyo Petro Atletico kitakachowatokea wao wanakijua.
Petro?
Petro Atletico wanajua nini kitawatokea tarehe 23 Benjamin Mkapa, uwanja wetu wa nyumbani, uwanja mali yetu, kwa mujibu wa Mheshimiwa Yusuf Makamba na hayati Benjamin Mkapa, Big Ben, sisi tunamuitaga Big Ben Makua yule. Kaijenga ile sehemu kwa ajili ya Simba. Sio nayo vizuri. Kaa na Yusuf Makamba siku moja umtembelee. Tunaishi naye, yuko tu hapo juu hapa. Hapa Tegeta.
Jirani.
Yeah. Nitakuchukua siku moja umtembelee Mheshimiwa Yusuf Makamba, umuulize maswali vizuri, atakwambia, atakupa historia ya ule uwanja. Kwa hiyo Petro Atletico hapo walipo tayari sasa hivi matumbo yanawaunguruma.
Isha.
Hawajui waje kabla au waje baada ya mchezo.
Maana walitakiwa waingie jana, pengine haieleweki mpaka hivi sasa hawajaingia Dar es Salaam.
Mimi ndo nakwambia, sio hao tu. Mpaka wale experience wenyewe wale wanajiuliza waje sasa hivi kabla ya mechi yao na nani wale na wale wa Ethiopia sijui wale wa Mali wale.
Of course.
Wanawaza sijui tukaanze na sisi kucheza nao mapema tumalize hivi vitu mapema au sijui tufanyeje. Matumbo yanawaunguruma. Ndani ya Benjamin Mkapa sio masiara. Nani katibu wa nani? Yani ni vice president wa CAF alipigana kufa na kupona mechi ya Mishiwe Zanzibar. Timu yake inacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Na? Nipo hapa
Hawatoki. Walijua hilo.
hapa kwenye supu hapa.
Yani mpaka Umoja wa Mataifa umeingilia kati, umepeleka mechi wapi?
Kwenye supu hapa.
Zanzibar. Sasa itakuwa experience kitu gani? Au Petro Atletico kitu gani bwana?
Wanasema Petro si kinyonge pia.
Si kinyonge kwa wengine. Si kinyonge kwa watu wengine. Nakumbuka alimpiga Mamelodi pale akamtoa akaenda nusu finali. Kweli, lakini sio kwa Simba. Kwa Simba. Wewe unakumbuka mwaka huu tunafungwa tatu hapa na Raja Casablanca. Tumeweza kufungwa nani? Guinea na Horoya.
Sawa.
Halo.
Tukaja tukafungwa hapa na Raja Casablanca. Nani alitegemea kwenye kundi lile Simba naenda robo? Nani? Kiumbe gani?
Hapa kwenye supu hapa.
Sisi mizi nzi wote walikuwa wanajua kwamba Simba pale ndo anapoishia. Haendi robo.
Kwa hiyo ni wazi Pantev kabisa ataitaka hii mechi kwa hali yani, kwa sababu ukiwaona wachezaji mazoezini ni kama wanaitaka hii game sasa hivi. Na vikao vimeanza vya baraza la ushauri kama
Kwanza uwanja umeshajaa. Mashabiki tushaujaza uwanja mapema. Na hicho ndicho kitu kinachowaumizaga watu wanaokujaga kwa Mkapa.
Tunawapiga nyingi Petro Atletico, tunamsubiria mwingine kama tunaenda kucheza naye kwake huko huko. Mimi nafikiri mwaka huu sasa CAF sijui hao wengine watapeleka maombi ya kutokuja kwa Mkapa, Simba wanacheza ugenini tu. Kwa kitu tutakachomfanyia Petro Atletico pale tarehe 23. Barua itakuja Simba kwamba mechi yako ya experience ya marudiano na ya kwanza itachezwa kule kule. Umoja wa Mataifa utaingilia kwa kitu tutakachowafanyia hawa nani hawa wa Angola. Tutapiga goli nyingi alafu tutachezea mpira mkubwa sana, Pante football.
Pante football.
Mipira michoro. Au sio bwana, jamaa ana tattoo yule, mimi nimeangalia vizuri hadi machoni. Kuna tattoo. Alafu zile tattoo kama za Michael Scofield. Kila tattoo ina mfumo wake pale. Usije ukaona zile tattoo za kiboya boya tu kama tattoo wanazofanya hao wauni hao. Kila tattoo ina mchoro wake, michoro ya ubingwa iko mule.
Sahihi.
Kama uliona mechi na JKT Tanzania ilivyokuwa ngumu. Au sio bwana, alivyoangalia tu mchoro sijui ulikuwa kwenye kucha, akatoa mchoro, JKT Tanzania wakalegea.
Young Africans dhidi ya FC FAR Rabat, mechi yao ya kwanza kabisa. Wanasema wanaingia kiutofauti zaidi.
I say. Yaani sijui nijigawanye Zanzibar.
Huku Dar es Salaam, huku Zanzibar.
FAR Rabat, hebu rudia msimu uliopita vitu gani wamefanya FAR Rabat. Kwanza Morocco sasa hivi mpira ndio unakuwa.
Of course.
Kuifunga timu kutoka Morocco sio jambo rahisi. Ni jambo gumu sana kuifunga timu kutoka Morocco hata kama unaambiwa imeshuka daraja. Sio jambo rahisi. Popote pale wanakufunga. Kwa hiyo FAR Rabat atashinda. Atashinda hiyo mechi hata goli moja bila. Kwa sababu kikubwa wao walichokuja kutafuta ni sare. Lakini watakuja kukutana na vitu wenyewe watashangaa kwamba bora tungejiandaa kwa ushindi. Hakuna timu ambayo inaweza ikacheza yale mashindano kwenye nchi hii kwa uzuri na kuwafurahisha mashabiki na kuiwakilisha nchi hii zaidi ya Simba.
Kwa muone Yanga kipenye Jumamosi.
Apenyi popote pale. Hakuna mechi atashinda kwenye mashindano hayo.
Pale New Amani.
Sio ni amani. Popote pale wawapeleke mechi Pemba kule, sijui uwanja gani wagombani sijui.
Gombani.
Kule anapigwa kwa sababu pale alipokwenda kuna makoloni yao Waarabu pale. Wameacha vimelea vyao. Alo, watafungwa, watapigwa mechi zote. Kama watapata sare basi nje, sio pale. Pale wana vitovu vyao wamezika pale Waarabu.
Hatari kweli kweli. Tumeyazungumza mengi sana ya kimichezo na ndugu yangu Mnyangindo hapa. Natumai mengi na mengi tumeyachakata. Mimi sina la ziada. Tumemaliza Mnyangindo. Shukrani sana kwa time yako.
Naam, nashukuru sana. Nirejelee tu niwaombe viongozi wa Simba, jezi za watoto wasisahau. Jezi za Simba zinatafutwa hadi hao watu wa Yanga, hao watu wa Utopolo, watu wa Prison, watu sijui wa Azam FC, familia zao ndani kwao watoto wao wanadai jezi za Simba za watoto. Wanataka jezi za Simba, watoe jezi za Simba za watoto. Kesi zimekuwa nyingi.
Natumai watakuwa wamekuelewa. Tuangalie mzigo ambao utatoka kwa upande wa Simba. Shukrani sana ndugu yangu.
Poa kabisa.